Kuna msemo wa vita unasema kuwa wakati wa uvamizi ukifika, basi jeshi lenye nguvu ndilo huweza kushinda. Karibu uweze kuwafahamu TP Englebert Mazembe aka Kunguru Weusi kutoka katika mji wa Lubumbashi hapo Kongo. Hawa jamaa katika kampeni zao za CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho la Afrika, katika mechi yao ya kwanza walikuwa kwao, yani walikuwa katika uwanja wa nyumbani, waliweza kuwalaza Lille Bamako kwa goli 3-1. Lakini tufahamu kuwa kampeni ya Young Africans ilianza katika nchi ya Tunisia, yani kule Tunis walipoweza kuvaana na timu ya Union Monastir, lakini Young Africans waliweza kulala kwa bao 2-0. Nimekupa utangulizi kama huo ili nikulete karibu uweze kufahamu kitu gani ambacho nataka nikupatie kuhusu mechi ya Young Africans na TP Englebert Mazembe aka Kunguru Weusi kutoka katika mji wa Kongo. Tukumbuke kuwa Young Africans kuna wachezaji ambao wamepita wanacheza TP Mazembe na kuna wachezaji wametoka Kongo pia kucheza Young Africans. Kuna mchezaji kama Mukoko Tonombe, huu ni mchezaji ambaye amewahi kutumika katika klabu ya Young Africans na leo hii ameweza kuwasili na kikosi cha TP Englebert Mazembe akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaifahamu Tanzania vizuri kabisa na ana uzoefu wa kuishi katika nchi ya Tanzania. Lakini pia Young Africans kuna wachezaji wa Kikongo akiwepo Jezedu Kapel Moloko, Tuisila Kisinda, Yannick Bangala Litombo, lakini pia yuko Juma Shaban. Lakini kuna makocha waliwahi kufanya kazi Young Africans wakitokea katika nchi ya Kongo akiwepo Papa Mwinyi Zahera. Hivyo inaonekana hawa ni watu ambao wanaweza kushabihiana, kufanana katika baadhi ya mambo, lakini dakika 90 hapo zitaweza kuamua kitu gani ambacho kitaweza kutokea baada ya mchezo kuwa umetamatika. Lakini kuna kauli ameisema mchezaji aliyewahi kutumika katika klabu ya Yanga Mukoko Tonombe, amesema nazifahamu mbinu za Young Africans na naifahamu vizuri Yanga, nimeishi pale na nafahamu kila kitu kuihusu. Wengi wameweza kusema nyakati alizocheza yeye zimepita, lakini hizi ni nyakati mpya, ila tufahamu kuwa anayekujua anakujua, hata kama kuna kitu kitabadilika kati yako na yeye, lakini ataendelea kukufahamu vyema. Basi hiyo imewapa ishara watu kusema kuwa huenda Young Africans yanaweza kulala, lakini kuna chagizo kubwa la pesa kwamba kama timu ya Young Africans itaweza kushinda goli moja italipiwa milioni 5. Hiyo imetoka katika serikali kuu. Lakini pia kuna mkuu wa mkoa wa Mtwara ameweza kubainisha kuwa timu yote ya Tanzania itakayefunga bao atalipa milioni 1. Endelea kukaa hapa uweze kusubscribe. Baada ya kusubscribe una turn on notification.